Piga makofi, piga, piga makofi, shangwe na vigelegele. Piga, piga, piga juu, piga juu, piga juu, piga juu, piga juu. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Sema amina. Sema amina. Kama umebarikiwa keti kidogo. Kama umebarikiwa keti kidogo. Keti kidogo. Keti kidogo. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Basi taka tukaende kusikia kutoka kwa Bwana. Naweza kuwa huduma ya leo ama injili ya leo ama matayarisho ya leo ni ya mtu mmoja tu leo, ama ikuwe ni ya nyinyi nyote. Bwana anaweza kuwa ako na mipango miema na maisha yako. Basi kabla tusome kule tulisomewa, nataka kuwakaribisha watu wote wa YouTube na Facebook, nikiwaambia hapa tuko Nairobi, Kenya, mahali tunahubiri injili katika roho na kweli. Na kwa wale mnatufuatilia, wale mmepona, tunasema ni asante. Bado tunawangojea kama watu wa Meru, tunawangojea sawa na vile mlisema. Mungu awabariki sana na awatetee. Sitasahau na kusema kwa wale wagonjwa, bweni ya haraka, Mungu awaguse mara tena mkapokea uponyaji wenu. Basi tukaandamane pamoja katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume, namba 8, mstari ni ule wa 26, tuteremke mpaka pale 40. Na ujumbe wa leo, Jesus clear away every power that separates me with my blessing and my deliverance. Ndio ujumbe wetu ambao unaingia hewani. Bwana atakuondolea maroho yote yanayo kutenganisha na nguvu za Bwana na baraka za Bwana na ukombozi. Leo Bwana atakutenganisha na roho hizo. Tukiendelea chini nitakuelezea hapo Bwana Mungu akalete ujumbe huu kwako. Jesus clear away every power that separates me with my blessings and my deliverance. So pale tulisomewa ni kitabu cha Matendo ya Mitume kifungu ni cha 8 26 mpaka 40. Maandiko inasema malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda mara akamwona mtu wa Kushi, towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. 28. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamana nalo. Basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea haya unayosoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana kondoo alivyo kimya mbele yake amkataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. 33. Katika kujidhili kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeeleza kisasi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba, nabii huyu Sema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame. Wakatelemuka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Lakini Filipo akaonekana katika Azoto, na alipokuwa akipita akahubiri Injili katika miji yote, hata akafika Kaisaria. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Neno lako linaenda kuingia hewani, itaponya wengi. Mungu uishiye milele, utatuondolea mambo mengi yale ambayo Bwana yametutenganisha na wewe. Mtu huyu Mungu uishiye milele alikuwa ametenganishwa na wewe na roho ile ya kutoamini. Yesu Kristo ukatende jambo jipya, maana aliuliza, nitajua aje kabla mtu akuje haniongoze? Ongoza mtu siku ya leo, ukatetee mtu leo, ukamwonyeshe njia ya kuendea. Jesus name we pray. Amen. Kama vile nimetangulia na kusema ya kwamba Bwana atakuondolea, atakutenganisha na maroho yote yale ambayo yamekuzuia, yakazuia baraka na ukombozi wako usikuje hata kufaulu. Katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, ukiangalia hapa utaona mtu mmoja ambaye anaaminika sana. Mtu huyu alikuwa ni tajiri, alikuwa na pesa, alikuwa mtu ambaye amebarikiwa. Na Biblia inasema towashi huyu kila saa alikuwa anatoka Ethiopia na kwenda kule Yerusalemu kwenda kuabudu. Huko ndio alikuwa anaenda kanisani. Alitoka na watu wengi, maaskari, chariots. Mara ni mtu alikuwa analindwa, sababu kwanza pesa ile ako nayo, maisha yale anaishi, anahitaji ulinzi. Sema amen. Basi alipokuwa akienda, akaenda mara kadhaa kwenda kuabudu Yerusalemu. Na miaka hii yote alikuwa akienda, towashi huyu amebarikiwa namna hiyo. Kuna masaa hakuelewa na masomo ya chuo cha Isaia na hata chuo cha Yeremia, hakuelewa na maandiko inaweza kumsaidia, but every time alikuwa akienda kanisani Yerusalemu kuabudu. Miaka hiyo yote, na kama ni kuabudu alikuwa anaabudu, kama ni kuworship, maandiko inasema alikuwa anaenda kushiriki kanisa huko Yerusalemu. Na kwa sababu alikuwa na bidii, Mungu akaona hawezi akamwacha namna hiyo bila kujua maisha yake ya utakatifu iko namna gani. Biblia inasema Roho wa Mungu akaja kwa Philip, malaika akamwambia Philip, basi utatoka na kuna njia nitakuelekeza ile utaenda. Uende, kuna njia inatoka Gaza, inatoka Bethlehemu ikienda kule Gaza. Na ujue kule nimekutuma Philip ni mahali jangwani, pengine hakuna maji na hakuna chakula, hakuna maisha mazuri, kule ni jangwa. Akaambiwa enda huko, na hakuambiwa ni nini atakayoenda kukutana naye. Lakini malaika alimwamsha kamwambia, ondoka, ondoka kutoka hapa, ondoka kutoka hapa, na kule utaenda utapata mtu, kule utaenda. Hakuelezewa sana hapo, lakini Roho wa Mungu akamwelekeza kwa hiyo njia, na akaenda Philip kulingana na sauti ya Mungu. Maandiko inasema alipofika huko ndio aliona mtu akikuja kama rais, amelindwa sana, na mtu huyo alikuwa anatoka kanisani. Akitoka kanisani Pengine akaona mtu amesimama tu kwa njia. Filipo akasimama, bado Roho wa Mungu anaendelea na kumwambia karibia, karibia kwa ule mtu, kuna kitu nataka ukamsaidie. Lakini kuangalia kwa mtu mkubwa kama huyo, pengine yeye aliangalia kwa macho akaona mtu tu alikuwa amesimama, ajui ni mtu amekuja kumletea ukombozi. Mtu huyo alikuwa anasoma kitabu cha Isaya. Maandiko hayo yako katika Isaya 53, kisoma hapo. Walimuongoza kama kondoo anapoenda kuchinjwa na hakuongea chochote, lakini hapo chini utasikia Isaya akikasirika, akiuliza, mtu huyu alikuja kwetu kutuokoa, ni sawa. Mtu huyu aliletwa kwetu atusaidie, lakini mumemuondoa katika dunia hii kabla ya wakati, kabla hajafikia watu wote, mbona mkamuua? Maandiko inasema Isaya 53 namba 9 hapo chini anasema hata wakati mlimuua mkamzika na watu wabaya, matajiri na wale watu wanafanya mambo mabaya, mkamzika kwa makaburi kama hiyo, hamukumpatia heshima yake. Basi Philip alipokuwa pale akielezewa habari hizi na Mungu, karibia ule mtu, mkaribie, na yeye anasoma, lakini kuna roho ilikuwa inamtenganisha na nguvu za Mungu. Japokuwa alikuwa anaomba, japokuwa anaenda kanisani, lakini kuna kitu kilikuwa kinamzuia asifikie nguvu za Bwana, asione Mungu. Kama ni kuja kanisani, alikuja na akatoa saka, akatoa fungu la 10, lakini anasoma chuo cha Isaya na aelewi. Basi Roho Mungu akakuja tena kwa Filipo akamwambia, muulize kama kwamba anaelewa. Filipo alipokaribia mtu huyu naye akasikia mtu huyu amekuja kwake ni kama mtu wa baraka. Kuna watu wa baraka Mungu atakutumia kabla na mwaka kuisha, watu ambao watakuelekeza kuzuri, watu ambao watakufungulia njia. Mungu atatumia mtu kama vile alitumia mtu akaleta connection kwa mtu huyu mkubwa Toashi, akamtumia Philip, ndio mtu huyu akajue ukweli wa maandiko. Maandiko inasema akamkaribisha, akamwambia kuja niketi na wewe hapa, kuja tuketi. Kuna watu wakubwa utakaa na wao kwa meza moja, watu hao watakukaribisha, maana uko na ujuzi, uko na maombi, uko na Mungu. Watakukaribisha, mtakaa meza moja, mtakula pamoja, mtatembea pamoja. Maandiko inasema Filipo akamuuliza, unajua kile unasoma japokuwa umetoka kanisani? Mtu huyu akasema sielewi, mpaka kuwe na mtu anielekeze. Basi akamuuliza mtu huyu anaitwa Nabii Isaya. Towashi anamuuliza Philip, mtu huyu anaitwa Isaya anaongea kuhusu nani? Ni habari zake ama ni habari za mtu mwingine? Maana hakuwa anajua. Anasoma chuo cha Isaya, anasoma chuo cha Isaya, anasoma chuo cha Isaya. Isaya 53 number 7. Hapo ndio alikuwa anasoma huyo towashi. Akasema alipelekwa, akapelekwa, lakini hakuongea, lakini maisha yake mlimaliza. Isaya naye amekuja akiuliza swali moja, ni nani ataendeleza huduma hii? Mtu huyu ameacha, ni nani atakubali ujumbe huu? Nikakuja na wimbo, nikauliza ni nani atakubali? Nani atakubali ujumbe wetu? Isaya akauliza, maana alikuwa amekasirika. Mtu huyu alikuwa na baraka zetu, mtu huyu alikuja na uponyaji, mtu huyu alikuja, lakini mumemuondoa duniani. Basi towashi akauliza Philip, ni nani huyu anaongelelewa? Nataka usaidizi pale. Basi akazidi kumuuliza, Nabii Isaya alikuwa ananena habari za nani? Ni zake ama ni za mtu mwingine? Hapo ndipo Philip akakuja na ule ujumbe alikuwa ametumwa na malaika wa Mungu. Kamwambia, sikia nikwambie, habari zile Ambazo Isaya anaongea si zake, lakini ni za Yesu mwana wa Mungu, ambaye anaokoa, ambaye anadumisha, ambaye anatusaidia, ambaye anaponya. Filipo akamuhubiria, maandiko inasema, na Filipo akamuhubiria Injili, na mtu huyu kile kilikuwa kimezuia kikatolewa, kikatupwa mbali, mtu huyu akakuwa connected. Pigia Yesu makofi kama tuko pamoja. Kuna mtu anaweza akakaa maisha, ukae kanisani miaka mingi, ukae kwa nyumba miaka mingi, haujaona msaada, haujaona mtu ambaye anaweza akatumwa, haujaona hata mtu anaweza akakuitia hata kazi, haujaona mtu mnaweza mkashare the word of God. Lakini Mungu anaonanga moyo wa mtu ambaye anavumilia sana kwa madhabahu. Kila masaa mtu huyu alikuwa anaenda Yerusalemu kuabudu, lakini kuna vitu zilikuwa zimemzuia kuona kule mbele. Tukiangalia hapa, kunazo pasia zimezuia, tuwezi kuona kule mbele, lakini kutakuja mtu ako na uwezo atoe zile pazia, tuanze kuona kule mbele. Kuna vitu nazo zinazuia maisha ya mtu. Kuna roho zinasimama in between you and the deliverance, zinasimama katikati. Wewe uko pande hii, nazo zimesimama hapa, na ukombozi uko hapa. Anytime ukisimama zinakurusha kule, haziwezi kuruhusu baraka zako zikuje. Nikasikia nikiambiwa, Jesus, clear away every power that separates me with my blessing and my deliverance. Strong man in the house of your father, strong woman in the house of your father. Kuna mtu anakujanga nyumba hiyo ya kwenu. Kuna mtu alikuja, alipokuja kuna vitu alichukua, maana alikuwa na nguvu. Strong man. Strong man akikuja anaweza kuwa ni umaskini, alikamata kila kitu, kukawa hakuna mtu wa kufanikiwa. Strong woman wakati ameingia atachukua kila kitu na kila kitu amebeba, na watoto watahangaika, watu watangojeka, kila kitu utaona kinaenda vibaya. Na kwa jina la Yesu Kristo, leo tulikuwa tunasema tunaenda ku withdraw our blessings mahali ziko, tunaenda ku withdraw our blessings, our deliverance kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Maana watu hao walichukua. Mtu akienda kwa M-Pesa anaweza akauliza, uko na 1,000 nataka kutoa. You withdraw your blessings. Kwa mtu huyu naye alikamata baraka zako na akakamata nyota zako. Huyo ni mtu unamwambia kuanzia leo, as from today, release my blessings in the name of Jesus. Release my deliverance in the name of Jesus. Release my financial in the name of Jesus. Release my job. Pigia Yesu. There is power in the house of the Lord. Mahali watu wanakuja, and every time they receive new beginning of life. Mwanzo mpya ukikuja, unakuja kwa maisha yako, unautegea, unauchukua, unaangalia hapo kwenu, maana mimi sikuja kwenu, sijui ni nini iko hapo kwa hiyo area ya kwenu. Ni strong man wa aina gani aliingia hapo kwa gate? Mkiingia na mkitoka, anakupatiaga maisha ya aina gani? Ni ya kubarikiwa ama ni ya kukurudisha nyuma? Ni mikosi anakupatia, ni kilio anakupatia, ni kuhangaika, ama strong man mwenye ameingia kwa nyumba ya kwenu hapo kwa compound anaongeanga haji mpaka ujue sauti za hapo kwenu. Mbona brother yangu alifika class 8 lakini kutoka hapo mbona hakuendelea? Huyu mbona na yeye akafika hapo. Kuna strong man anaongeanga hapo kwa gate, mkiingia na mkitoka, maana wanafuatanga maandiko. Maana Mungu aliambia wana wa Israeli ya kwamba mtabarikiwa mkiingia na hata mkitoka mtabarikiwa. Nao watu hao wanakaa kwa milango pale, mnapotoka Nairobi, mnapokuja, basi ako hapo anaongea. Strong man, strong woman, amebeba baraka zote.
Wewe umeenda nyumbani umeona hapa tunafaa kufanya hivi na hivi, lakini ukikuja hapa hizo vitu zote ana withdraw, unabaki zero. Hakuna kitu ya kufikiria. Mwaka inaenda kama safari lale. Mkienda utasikia mamako akikuuliza, si tuliangana vizuri tufanye hivi na hivi, mbona hakuna kitu imefanyika? Maana wanachukuanga pesa mwanzo unahangaika miezi 6, miezi ingine ni ya kujipanga Christmas, na hata hautamnunulia hata mama yako viatu, hata sukari, utaenda tu hivyo. Na kila saa anapokuuliza utamwambia sina chochote. Kila roho ambayo imekamata maisha yako, strong man, ikatae. Mtu huyu wa Ethiopia, toashi huyu, kuna roho ilikuwa inamsumbua, mambo yote iko sawa. Kila roho ambayo ilikuwa ndani ya maisha yake, sema amen. Kila roho ambayo ilikuwa inamwandama, aliuliza swali, akauliza, ni nani atakayekuja kunisaidia? Ni nani atasimama kwetu aongee maneno angalau roho hii kwamba inaweza ikatoka ikatuachilia? Akauliza Philip. Mtu huyu alikuwa anaongea habari za nani? Akasema si habari zake mtu huyu, lakini aliongea habari za Yesu. Akamuumbilia, akamuumbilia. Na maandiko inasema ya Philip akamwambia, kama utaamini ujue utaokoka. Na wewe kama utaamini leo, mbingu zitafunguka na zitaongea mema kuhusiana na maisha yako. Maandiko inasema mtu huyu akakubaliana na Philip, akaona ni roho gani ilikuwa inamsumbua, akaamini na akataka roho hiyo iondolewe mara hiyo. Philip akaongea na yeye na akamwombea. Wakiendaenda kwa njia wakaona maji. Mtu huyu alikuwa ameamua kuokoka. Mtu huyu alikuwa ameamua kumtumikia Jehova. Wakaona maji ilikuwa kwa mteremko kidogo. Maandiko inasema Toasha akamuuliza Philip, kuna kitu yoyote kuanzia sasa maana nimekubali kinaweza nizuia nisibatizwe? Filipo akazidi kumwambia, ukiamini yote itafanyika. Sema amen. Maandiko inasema akamwambia basi teremke. Wakaenda kwa maji mengi alikuwa pale, akabatizwa. Na wakiwa wakipanda kwa kamlima, maandiko inasema Roho akamchukua Philip, hakupanda na yeye, na Philip akaenda kumbili mahali kwingine, na yule mtu akaenda nyumbani kwake akiwa na furaha. Sema amen. Leo nimekuletea ujumbe ya kwamba utatoka hapa kuelekea kwako ukiwa na furaha, na kuna mambo mapya Bwana ataachilia kwa maisha yako kama utaamini, kama yule toashi. Mtu huyu hakuwa na maswali mengi, aliamini Mungu na akasema, mimi nimeona nimezuiliwa sana na roho hii ambayo inanitenganisha na nguvu za Bwana. Filipo ameondolea, amenisaidia. Maana toashi alisema siwezi bila msaidizi. Kuna mambo mengi wewe mwenyewe hauwezi. Alikuwa na roho ya kutoelewa. Kuna mambo mengine huwezi bila kusaidiwa. Kuna mambo mengine hauwezi bila kuambiwa na nabii wa Mungu. Kuanzia leo milango imefunguka. Mengine hautaweza. Utakuwa kama yule toashi. Lakini kama utaamini leo kwa shida hiyo uko nayo, Bwana atatengeneza njia. Simama na miguu yako. Nataka twende tukaabudu, tumwambie Bwana tusaidie. Nasikia Mungu akusaidie tu mtu. Awe mtu. Shukuru Bwana, mwambie jambo. Anaweza. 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 Yes, Lord.
Damu ya Yesu imemwagika, inaweza mambo yote.
Bila msaidizi siwezi nikaenda mbele. Naweza kuwa tuko na wewe mahali hapa na kuna mambo unataka Bwana akakusaidie. Kuna mambo unamwambia Jehova, ninahitaji kuona kule nataka kwenda. Point my way, point my way, nionyeshe njia ya kuendea. Nitumie Philip, naye akikuja atanielekeza. Philip atatumwa, ndiye atamalizana na strong man ambaye amekalia maisha yako. Huyo mtu atakapokuja kwa maisha yako, utasikia amekuja, utasikia kumkaribisha katika moyo wako, utasikia kukiendanisha, utasikia mambo mema, utasikia kufanikiwa. Naweza kuwa mahali hapa unahitaji Mungu, uweze ukasongea tukaombe, mwambie Bwana, this time around mimi sitaki kuona njia zangu zikifungwa. Bwana unisaidie, Bwana unitetee katika hatua zangu zote. Kuna mambo umejaribu. Mtu huyu alijaribu kwenda kanisani, lakini anasoma chuo cha Isaya, anauliza Philip alikuwa anaongea habari za nani? Mtu huyu aliondolewa maisha yake kabla kukaa sana. Mtu huyu aliondolewa maisha, alikuja na maisha mazuri. Kuna mtu alizaliwa na nyota nzuri, lakini ikaondolewa kabla hajaitumia. Kuna mtu alikuja na maisha mema, lakini yakaondolewa kabla hajampatia faida. Basi leo nimekuja kukurejeshea maisha hayo. Yeyote aliyechukua, yeyote aliyechukua maisha, yeyote aliyekamata, nimekuja kukurejeshea. Nikwambie leo, Bwana amekusamehea, Bwana amekusamehea. Ujue wakati Yesu alikamatwa, maandiko imesema alienda kama kondoo inapoenda katika machinjo, na hakuongea. Alienda akinyamaza, alienda akinyamaza. Hata kule kaburini wakamshika, wakamweka kwa makaburi, wakamzika huko na watu wabaya, wakamzika na watu wabaya. Hawakumpatia respect kama mfalme. Leo wamekunyamazisha. Leo kuna mahali unaweza ukaenda. Nimekuja kama Philip nikwambie njia imefunguka. Chukua nafasi leo, umwambie Bwana, leo ikiwe ni siku yangu. Napoanza siku ya saba leo, siku ya saba leo, hii ni siku ya saba na ni siku ya ukamilisho. Unaweza kuwa hapa ni mgonjwa, kuna mtu unaweza ukamsimamia kwa maombi, kuna mambo mengi kwa moyo wako. Chukua hatua, usonge hapa mbele, umwambie Bwana, mtu huyu msimamie, mtu huyu mwambie, yule mtu alikuwa alitumwa, akatafuta njia ya kufanikiwa, lakini asione. Alitamani sana, alitamani sana aone nguvu za Bwana. Na leo Filipo ako hapa akaongea mambo kuhusiana na maisha yako. Yesu ako mahali hapa, kataa kila roho. Kuna mtu mwingine naweza kuwa hujalala vizuri, na kila masaa ni kunyongwa, kila masaa vita nyumbani, kesi kazini. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akanyamazishe sauti hizi kule unakokwenda. Watoto wa shule nao mkakuja hapa pia tukaungane pamoja. Tunapoenda kuomba, Bwana atengeneze njia pamoja.